Kinakupa changamoto, Mungu amepanga utukufu wake uonekane katika hilo tatizo. Bwana asifiwe. Wewe ni mgonjwa unanitazama, Mungu amepanga katika changamoto yako ya ugonjwa watu waseme Bwana alikuwepo katika shida hii. Bwana asifiwe. Ni mwanafunzi katika uko kufeli unakopitia masomo magumu, Mungu hapo hapo ameplan, never give up. Amepanga watu waje waseme, angalia huyo aliyekuwa taila, chizi, mbumbumbu, leo anapata division 1. Bwana asifiwe. Wewe ambaye biashara, nisikize nikwambie, biashara imegoma. Unajaribu kukopa uweke mambo sawa wapi? Unajaribu kutafuta ushauri huku wapi? Nataka nikwambie katika hiyo biashara ambao hata wenzako uliokaa nao hapo wanakucheka, aidha kwa kujua kwa kutokujua. Nataka nikwambie hiyo biashara inayokupa hasara leo, acha kukata tamaa. Bwana asifiwe. Komaa mpaka uone ndogo tu. Yaani changamoto ndogo tu. Ulipiga tu simu hivi, hello, naitwa John. I was at church, nilikuona pale. Dada, nimevutiwa na wewe. Ninaomba wewe mchumba wangu nikuoe. Kaka, samani, kwanza jina lako nani? Mbona namba yenyewe ngeni? Dada na wewe mbona mkali simu kwa? Nikata. Sasa hapo kuna shida gani? Koma Bwana kwa jina la Yesu. Pambana na tatizo, usijifunze kuyakimbia matatizo, kabiliana nayo. Bwana asifiwe. Wewe unanitazama hapa, najua kuna changamoto unazipitia, unajaribu kukwepa. Ngoja nikwambie, hao unaowategemea ambao watakupa connection hawana msaada. Connection pekee inatoka kwa Mungu. Hao unaotegemea ya kwamba ni marafiki zako wa karibu, ma best friend, hawatakusaidia. Wewe komaa na tatizo, piga magoti uombe. Wengi mkisema tu kidogo kwenye uongozi unasema na mwaka huu sitaki kazi. Nimekutana na makanisa mengi, sitaki kazi. Komaa na matatizo wapendwa. Mungu ameficha matatizo katika baraka. Jinsi ya kuyabadilisha matatizo kuwa baraka ni kusovu tatizo. Mwambie jirani yako, mgeukie tu kwa neema za Mungu. Mwambie tatizo gani ambalo umelikimbia, asikujibu tu, uliza nini. Mwambie komaa Bwana. Kama ni kijana mwambie komaa na huyo mchumba. Kidogo tu, give up. Listen to me. Jifunze kuwa mvumilivu. Wengi mnashindwa kupokea baraka za Bwana kwa sababu tu ya uvumilivu. Umeanzisha biashara ya matunda pale, wakaja watu wakwambia matunda yanaoza, na kweli umeleta matunda ya kwanza yakaoza, ya pili yakaoza, ya tatu yakaoza. Sema hii biashara Mungu hajaikubali. Nani amekwambia? Ngoja niwaambieni. Wanasema hivi, nafikiri nimesha kusikia hicho kisa. Huyu mtu aliyetengeneza hizi balbu, wanasema alijaribu mara 10,000 ndio ikawaka. Mara ngapi? Ehe. Wewe umejaribu mara ngapi hiyo biashara ya matunda? Ndio kwanza mara tatu. Wapendwa, mambo mazuri yanayotoka kwa Mungu yanahitaji ukabiliane na usikate tamaa, upambane kwa jina la Yesu. Mara mbili tu umeshindwa. Mara komaa Bwana, usikatishwe tamaa. Umeanza kujenga nyumba, tunakwambia Bwana ni gharama sasa hivi, we panga tu, acha, kataa kwa jina la Yesu. Nimejifunza kwenye maisha, nawaambia watu vitu kwa experience katika maisha ambayo nimejifunza. Mungu anataka watu wanaopambana matatizo na sio wanakimbia. Wewe kutana tu na kitu kwa umekimbia. Wapendwa, nachotaka niwaambie ni hiki. Nafahamu mnalifahamu fungu la Yeremia 32 mstari wa 27.
Anasema tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye nini? Je, kuna neno gumu lolote nisilofanya nini? Kwa nini sasa umelikimbia hilo? Kulikimbia ni kwamba unatangaza Bwana haliwezi. Bwana huwezi kusimamia hii biashara ya nyanya. Bwana huwezi kusimamia masomo yangu. Ndio maana ukakimbia. Mashujaa wa Kristo wanakabiliana, askari wa Kristo wanapambana. Wapendwa, maisha ni vita. Wakuria wanasema vita ni vita mura. Acha kukimbia, komaa, pambana dada yangu. Wewe ndo kwanza tumejiunga Tigo Pesa, wanatembea watu wenyewe hata wasajili line. Komaa! Hata waliofika huko wajaanzia huko. Vita ni vita mula. Mwombe jirani, wewe ni askari. Komaa na hilo tatizo, hata ufe nalo. Napenda ya mambo ya kichwani. Nisikilizeni wapendwa, niwaambieni ya kwamba Mungu hakuna jambo linalomshinda, ila huwa iko hivi, wakati ambapo anaandaa majibu, anapotaka kumjibu yule mtu anamkuta ametoka kwenye ile sehemu ya baraka. Kwa hiyo hizo baraka zako zinaenda kwa mwingine. Nimewambia ya kwamba bahari ya Shamu Mungu aliruhusu wakatize katikati na sio wazunguke. Why wewe unazunguka matatizo? Samson alikabiliana na simba kumkimbia. Mungu alikuwa na uwezo waambie warudi wapite hivi, kulikuwa kuna njia mbadala, lakini Mungu hana historia ya kukwepa matatizo, ni kupambana. Nisikilizeni nyinyi mnaotazama tambaye, wengi leo mmekimbia nyumba zenu kwamba zina mausausa. Nataka nikutangazia ya kwamba kaa hapo hapo. Shetani inabidi akukimbie, sio wewe umkimbie. Haleluya. Matatizo hauna budi kuyakimbia, yenyewe ndio yakukimbie, yaseme tumemshindwa huyu. Bwana asifiwe. Nirudi kwa mama. Unajua mimi napenda kuongea sana mama kwa sababu wamama ni rahisi sana kukata tamaa haraka, halafu pia ni watu wa kulaumu. Ngoja niwaambieni kitu. Ni kweli hata saikolojia nasema wanaoongoza kwa kusemana ni wanamama. Unajua hata kunaweza kuwa kuna mama au mdada sio mbea, lakini akaupata umbea kupitia mwenzake tu. Yaani akajikuta automatically anaanza kuadopt na yeye anakuwa mbea na hata akuwa, kwa sababu ana tabia ya kuambukizana. Sasa mojawapo ya changamoto ambao wanapitia ni kusemana. Na sasa huwa wana transmit maneno. Yeye kasemwa, anaweza simseme muhusika lakini akaenda kumsema kwa mtu mwingine. Sasa mimi nimekuja kuwatangazia leo, kuna watu pia mnapitia maneno hapa, unayetazama uko mbali ni mwanamama, unasikia umechafuka, umesema. Nikupe siri. Wangapi wanataka niwape siri cha kufanya hapa? Nyosha mkono kwa wadada. Siri ni hii. Usijibu neno. Nenda chumbani ukamwambie Mungu wajibu wao. Utauona. Siku ulipotaka kubishana na mtu, amekwambia wewe una masikio marefu, miguu yako yenyewe sio ya bia, sijui ni ya kopo la nini, sijui kopo la Novida. Siku ulipomjibu na wewe hivyo, Mungu akaacha kupigania. Ngoja niwaambieni, vita tunavyopigana, utasoma kwa Waamuzi wako Torati 20 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema hivi, vita tunayopigana, si tunaenda vitani, lakini anayepigana ni Bwana. Mama yangu unayenisikiliza hapa, siku ulioamua kumjibu jirani yako ndipo Mungu aliacha kukupigania, na ndio maana mpaka leo unapambana kukabiliana na mtu huyo. Siri ninayokupa leo, changamoto unayopitia ya maneno usijibu. Nenda chumbani kamwambie Mungu, teta nao wanaoteta nami, wajibu wewe, wewe utanisimamia. Na nikwambie habari njema, watu kukusema ni kama jojo, alafu ni zamu kwa zamu. Yaani hujanielewa. Hautasemwa wewe tu miaka miwili. Ngoja niwaambieni, hivi duniani kuna jojo ambayo imetengenezwa ukiitafuna haishi utamu? Mmeshaipata? Haipo. Sasa wakati wanakusema ndio kama mtu jojo kaiweka mdomoni, yani ina utamu utamu, kwa watakumung'unya, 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 watakumung'unya. Kuna muda sasa watachoka, watakutema pa, wanamchukua mwingine. Kwa kama hii ni zamu yako, koma nayo, bado kuna utamu midomoni mwao. Kuna siku watakutema, watamchukua mwingine. Ni zamzamu. Hey, wataanza na wewe Mariamu, watafuata na Mwajuma paka. Kwa hiyo wewe kama ni kipindi chako, mwambie Bwana, mimi najua kipindi chako. Koma na kuambia kwa jina la Yesu, hawatakusema miaka 100, hawatakusema miaka 20 wala mwaka, watakata tamaa. Maana una jamaa wanalisema linapiga hatua, wala haliogopi, halitikishiki. Watasema pa, jojo imeisha utamu. Wapendwa, na maanisha hivi, sio tu hayo, changamoto yoyote pambana, kuna baraka Mungu ameziweka. Bwana asifiwe. Huwa napenda napoenda kufunga, sitaki kuwachelewesha hapa. Napenda visa na visa vingi sana, lakini nitakupa tu vichache kabla hivi kutie moyo. Listen to me. Kuna nikiwa Kenya mwaka huu, kwenye kambi fulani hivi. Nilimwomba yule mtu nitatoa kisa chake na nitatoa baadhi ya visa vya watu wote. Sasa mama mmoja akaja kwenye huduma ya maombi private, anatoa machozi. Ngoja niwaambieni, nisikilizeni, andika hii point. Sio kila tatizo lazima ulikimbie, na sio kila tatizo lazima liondolewe. Na ni shida ya wachungaji walio kwenye mitandao ya kijamii, hata mnaonisikiliza, mmewafundisha washiriki na members kwamba ni lazima kila tatizo liondolewe. Wapendwa, si kila tatizo linaondolewa. Mengine Mungu anataka ukomae nayo, maana anakufundisha kuwa mtu fulani katika jamii, anakufundisha kuwa somebody katika kampuni fulani, anakufundisha kuwa baba katika familia fulani, anakufundisha kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa yako ambayo Mungu analeta, hata kuomba hayatakiwi. Kwa hiyo sio kila tatizo la kuondoka, mengine Mungu anakupa uishi nayo. Ishi nalo, hilo ni lako. Sasa mama alivyokuja yule analia. Kwa kweli mimi mtu mzima anapokujaga analia na mimi ni kijana huwa napata huzuni, nikajikuta na mimi nataka kuanza kutoa machozi. Sasa analia, mtu mzima analia, akaanza kunieleza. Sitamtaja jina, lakini akaniambia, mwanangu, cha kwanza na changamoto ya pressure, cha pili wanangu wamesoma hawajaajiriwa, cha tatu kabisa alichoniambia kikanigusa. Ngoja niwaambieni wapendwa, msione watu wapo wanakuja wamemechisha, wamevaa nguo baba na mama. Wapendwa, wengine tu ni maigizo tu. Nyumbani ungejua kinachoendelea, ni sinema, ni paka na panya. Lakini hapa kanisani wanaweza wakaja wakaimba na hujui kinachoendelea. Waombeeni sana. Mimi nawaambieni, waombeeni sana. Hujui. Hapa kule watakuja wataimba, watamwimbia Kristo na wamevaa sala, wanapanda gari moja. Wakifika nyumbani kila mtu ana njia yake, mwingine anaenda Ubungo, mwingine Kariakoo, mwingine Mbagala. Vita ni vita mura. Sasa yule mama alikuwa na changamoto na hakuna anayejua mshiriki. Yuko katika ndoa na anatembea na mume wake kila siku, lakini wako wanaishi pamoja, yani wanaishi chumba kimoja ila vitanda hivi hata watoto hawajui. Kila mtu ana kitanda chake. Alafu sasa yule baba tayari kashamuona yule mama kazeeka. Kwa hiyo anamchukia na anamtukana kila siku. Mbona wewe umekuwa mbaya? Sasa swali, hivi unapomuoa hukujua kama atazeeka? Mbona umekuwa mbaya? Kwa anamnyanyasa, anamtesa. Yule mama anapitia kile, anavumilia. Kama ni mwanamke mwingine hapa Segerea kule anayetazama, angekimbia hiyo ndoa, angeondoka, angesema haiwezekani. Mwanaume na katika kitu ambacho nisikilizeni, najua mnafahamu, katika kitu ambacho wadada hawapendi kusemwa, yani au kupondwa kwamba ni mbaya. Yani hata umwambie tu una miguu mibaya, hiyo itakaa moyoni mwake, hata kama hata react hapo, atatafakari, ataenda kujiangalia kwenye kioo, hivi na miguu mibaya. Wanapenda kusifiwa siku zote, na kuna mwingine utamsifia, mimi sipendi sifa, lakini moyoni anasema hehe, asante. Ukitaka wakate tamaa hawa, mwambie kichwa ni kibaya, mwambie nywele zako ni kipilipili. Wananisikiliza hapa. Sasa yule mama ndio hicho kikamuumiza. Niwaambie ni kitu wadada, hivyo vitu sio kwamba nyie, hata hao wazee wa mama waliozeeka hawapendi kuambiwa wana sura mbaya. Hiyo ni saikolojia ya wanawake wote. Sasa yule mama akawa anapitia hayo kwa mume wake. Nisikilizeni niwaambieni, akawa na ndoa chungu miaka karibu 20. Lakini niwaambieni siri, hakukimbia nyumba yake. Na nafikiri mama Debola unanitazama hapo Kenya, anafuatia kipindi. Listen to me. Alivyokuja mle ofisini, ila mimi napenda wanawake huwa wakiamua kumtafuta Mungu huwa wanakuwa wana imani sijaiona. Hata wanaume tukasome. Mimi nawaambieni. Kwanza alivyonisimulia ile changamoto, mimi mwenyewe nikasema, yani ujue kuna mchungaji unapewa problem mpaka wewe mwenyewe unasema sasa hii Mungu hapa unaanzia wapi kusolve? Akaniambia, "Pastor, nimekuja, nimesikia masomo, naamini Bwana atatenda." Akasema hapo. Na mimi nikasema kwa sababu umemwamini Yesu na mimi sina cha kukutendea, Mungu atakufanyia. Aliniorozeshea namna mume wake anapomuona takataka, anapomuona mbaya, ndoa imekuwa chungu. Wadada na vijana mnaweza msielewe, mimi naelewa tu kidogo kwa sababu ni mchungaji japo sijaoa, kwa sababu nakutana na hizo problem. Nililia. Ogopa watu wanaishi nyumba moja, wanaishi kama paka na panya na wanasemana vibaya. Yule mama anajihisi yani kama anatembea uchi, yani anajihisi amekosa amani. Bwana kuna siku ameiandaa ya kukupa kicheko kwenye maisha yako. Komana hilo tatizo kwa jina la Yesu.
Kuna saa shetani ataumbuliwa, kuna saa yanayokusumbua yatakimbia. Na nawaambia katika ibada ya leo, wapo watu ambao Bwana amepanga leo iwe mwisho wa yale mliokuwa mkiyavumilia kwa muda mleo, yaondolewe kwa jina la Yesu. Akatoka hapo ana imani ya kwamba Mungu amemsaidia. Listen to me. Usiku akiwa chumbani, mume wake amerudi kutoka kazini, baada ya dakika kama 5 akashangaa mume wake anakuja, anampigia magoti, anatoa machozi, anamuomba msamaha. Yule mama akawa aelewelewi, anahisi huyu ananiektia, huyu nini anaenda, anamuomba msamaha. Hata yeye haelewi nini kimetokea. Mungu nisamehe, nimekufanyia mambo mabaya. I don't know Mungu alifanya nini huko. Acheni wale watu wanaopeleka shida kwa Bwana. Nisikilize, we baba unayemnyanyasa mke wako, we mama unayemnyanyasa mume wako, kuna siku huyo mtu atakaa kwenye chumba cha maombi, atasema na Bwana, Bwana ataagiza malaika watakuja kufanya kitu ambacho utajikuta unafanya mambo ambayo hukuwahi kutegemea. Acheni watu wanaomwachia Mungu atende. Yule mama hivi uko serious? Mke wangu naomba unisamehe, anatoa machozi. Yule mama ilibidi tu alie. Anainuka, akamwambia mimi naomba yote yaliyoniokoa na kudharau nisamehe yaishe. Sasa anamwambia nini kimekukuta? Anasema mimi mwenyewe sielewi. Roho ananisukuma tu hivi. Wakakumbatiana, wakalala kitanda kimoja baada ya miaka mirefu. Yule mama alimpigia simu, alikuwa na namba yangu, akampigia mchungaji wa mtaa mapema, amekuja ana drive haraka ofisini siku hiyo, amekuja anacheka, juzi alikuja analia. Akasema pastor, Mungu yupo. Haitoshi. Mzee wangu, asubuhi hiyo watoto wake wakapigiwa simu za kazi wote wawili. Haitoshi, akaenda kupima pressure, imepungua, imerudi pale pale. Ilikuwa ni siku ya Mungu kumpa kicheko yule mama. Kuna siku ambayo Bwana anakupa kicheko. Kuna siku ambayo hao ambao wanakusema vibaya watakuwa baraka. Mama alivumilia tatizo lilokuwa linamsonga likamfanya acheke. Just imagine, angekimbia ndoa yake ingekuwaje? Lakini alikomaa. Wewe ambao unapitia changamoto ya ndoa, komaa mama. Huyo huyo paka ufe naye, paka Yesu aje. Hakuna kuachika kwa jina la Yesu. Hakuna talaka kwa jina la Yesu. Hakuna kukata tamaa kwa jina la Yesu. Bwana amemchagua huyo na huyo huyo. Cha msingi mweke kwenye maombi. Akili hii imeshikwa na Mungu. Imeshikwa na Mungu. Yaani ngoja niwaambieni, Mungu akiamua uwe chizi, yaani hata sasa hivi ninavyoongea akiamua niwe chizi, kuna ka switch tu anakabonyeza ta, mnashangaa tu mchungaji nimeanza. Huyo. Kwani ilikuwaje kwa mfalme? Yuko ikulu analeta kiburi, Mungu akabonyeza button pa. Wakashangaa mtu mfalme anaanza kuvua nguo, huyo polini kama wanyama. Ninyi mnaonyanyasa watu na watangazia kwa jina la Yesu, kabla Mungu hajabonyeza switch ya kuwa chizi, rudi omba msamaha yaishe. Utajikuta umekaa hapo mbele za watoto unaanza kukatika. Wanashangaa unaanza kuokota makopo. Kwa nini ifike hatua hiyo? Mungu anapokuambia saizi, rudi patana na mke wako. Wewe unayesema watu acha kuanzia leo, maana kuna watu leo Bwana amepanga kuwafungua. Bwana asifiwe. Wapendwa, ngoja niwaambieni. Mwingine akaja kwenye kambi, mdada mmoja papo Kenya, ameolewa kwenye ndoa, hana watoto muda mrefu. Mimi uje kwa ninawaambia haya wapendwa, mnivumilie ninapomalizia hivi kisa, maana ninapomaliza tunaomba. Hasa sisi Waadventista wa Sabato wengi mnaamini kwamba Mungu hayupo humu. Nashukuru hata makambi ya Segerea mwaka huu mlikuwa mna mchungaji ambaye nilimpenda, sijawahi kuona. Napenda wachungaji wanaozungumzia kwamba current court. Mimi sinaga yule Mungu alitenda. Alitenda isha apita hiyo. Mimi na Mungu ambaye ametenda, sasa hivi anatenda na kesho. Bwana asifiwe. Na ndiye Mungu anayekutangazia uliyekuja leo, kuna mambo anakwenda kukutendea hapa sasa hivi ninapozungumza. Bwana asifiwe. Dada amekuja akasema, pastor, sina mtoto muda mrefu. Nikamwambia mimi sina uwezo wa kupatia mtoto. Sina. Akasema kwa hiyo pastor? Nikasema yupo anayeweza. Nani? Nikasema Yesu. Akasema Yesu anaweza. Haya, mimi namwamini, tupige magoti. Tukapiga magoti. Kuomba tu dakika 0 siku na vitu gani alikuwa amewekewa tumboni, akashangaa tumbo linabilingita kama nyoka pa chini. Baadaye yule binti alivyoinuka akasema, pastor, nahisi nimefunguliwa. Alikuwa hajaziona siku zake. Ambao mnielewe mtajijua, ndio hivyo hivyo siku zake. Wadada wana siku, kama naona za kwako basi. Ile akisema alikuwa za kwake hajaziona. Sijui zilienda wapi, ni adui alikuwa ameziiba. Sasa nikamwambia utaziona, zitakuja kujaje, Mungu atazileta. Na nikamwambia zisipokuja hizo maana yake upate mtoto, lakini zikija ni dalili ya kwamba unapata nini? Mtoto. Akasema sawa pastor. Tulivyoomba naye hapo nikamwambia mbona kuna kitu kinanisukuma kama pale kuona kuna problem?
Akasema ndio pastor, kuna mtu hatuelewani naye vizuri, ni mtu ambaye anatusema sema sana. Nikasema anaitwa nani? Tumuombe. Tukaomba. Listen to me. Baraka ya kwanza amekutana nayo nyumbani. Siku zilizokuwa zimepotea zikapiga honi pipi, zikaja. Bwana asifiwe. Akacheka mwenyewe. Yaani vijana wa kiume wanaweza kunielewa mkoa wa shida, na muendelee kwa hivyo hivyo shida, msinielewe tu, ila wananielewa hada. Akasiona, akasema Bwana anakwenda kunitendea. Haitoshi, ngoja niwaambieni tatizo ambalo lilikuwa linawakabili pale nyumbani, kwa sababu alimkabidhi Mungu na alivumilia kwa muda mrefu kukata tamaa. Kesho yake tulimwambia Mungu, hebu dhihirisha kitu pale. Kesho yake anakuja kanisani. Kufika kanisani, kumbe Bwana pale nyumbani kwao kulikuwa kuna wifi. Mawifi oye oye, itikieni basi, mawifi oye. Wifi mchawi. Angalia wewe wifi ulioko hapa usiwe mchawi. Sasa kumbe alikuwa analoga kila siku na wamuoni. Wanateseka hapa hapo, wengine wamefungwa viuno, matumbo, nini. Wakiondoka kanisani au sehemu, anavaa gauni jekundu, anaanza pa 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 pa. Ambao wamewahi kupitia pitia uchawi uchawi watanielewa. Mimi nimepitia huko Sumbawanga, nimekaa. Wanajua wanavyorukaga. Sitaki kutolea hapa mfano msimu kasema ho pastor naye amewahi kuroga. Nisikilize. Bwana siku hiyo baada ya yule binti kuja kwenye maombi, Mungu akaachilia malaika pale nyumbani. Malaika wao wana kamera ambazo zinanasa paka pepo. Bwana asifiwe. Wana kamera ambazo leo Bwana akizishusha hapa kwenye biashara yako utashangaa unakaliaga kiti ambacho kinachula. Unaenda ofisini siku ya Mungu anakuambia inuka Salome, unainuka, unakutana unakaliaga chula siku zote na ujui. Ila ni kamera imemulika. Kuna mmoja tuwe kumwambia ameenda kazini kwake, ile Mungu anamwambia inuka, asubuhi anakuta joka limesimama hivi. Ila analiangalia anasema kwa jina la Yesu nalikafa. Miaka yote kumbe kuna joka. Bwana ana kamera. Maadui zako wanaokuwinda wamekuwekea mitego. Katika ibada leo nakuhakikishia, baada ya maombi ya leo kuna vitu utaenda kuviona. Na kutangazia kwa Mungu aliye hai, God of Israel, Mungu anayetenda sasa na kesho, wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Yule dada akavaa magauni yake kama kawa. Watu wameenda kanisani, kumbe watu jana Bwana wameomba. Malaika wamefika pale nyumbani wamemulika pote na kamera. Yule dada wanatoka tu mpaka mume wake akavaa gauni yake. Afu sielewi wapendwa, sielewi kwa nini wachawi wanapenda nguo nyekundu. Wadada waliovaa magauni mekundu mikono juu. Sielewi. Kwa nini nawaambieni hivi? Nisikilizeni. Mimi nimebahatika kuona wachawi mpaka anafika hatua hii live mara tatu. Mara ya kwanza ni Sumbawanga kipindi nakaa, niona mchawi ambaye amevaa nguo wanapenda nyeusi, nyeupe na nyekundu. Huyo nilimuona Sumbawanga kwa amevaa nyeusi. Wanafunikaga tu hapa wengine na hapa, lakini wengine wanaacha pote. Mchawi wa pili nikutana naye Dar es Salaam, mpaka nikashangaa, hii na Dar es Salaam kuna wachawi. Nimetoka zangu shule, nimeomba, nashuka bondeni kushuka maji, namkuta mtu amekaa nyuma ya nyumba analoga na gauni jekundu. Mimi namwangalia hivi na yeye ananiangalia hivi, anafanya hivi. Anajua simuoni na mimi namwambia haelewi, anajua simuoni. Kamaliza kuloga loga hapo, naye alikuwa amevaa gauni jekundu. Namwambia ili gauni lekundu sielewi au mambo mekundu sielewi elewi. Ila msikatae kuvaa, ni damu ya Yesu pia. Anaondoka namuona kukuta bado tukakuta kuna siku hiyo nyumbani tumeamka, watu wawili walikuwa wametolewa nywele zao. Tukazikuta humo, ameweka na damu na nini, ameloga. Mara ya pili naona mchawi. Mara ya tatu ndo Kenya, huyo mchawi tena amevaa gauni jekundu mara ya tatu live hiyo nakwambia. Sasa yule dada wakati wameondoka kanisani, Mungu amepanga hii ni siku ya hii familia wamepitia changamoto kwa muda mrefu. Leo naumbua. Mungu anasema leo naumbua kwa jina la Yesu. Yule dada kama kawa akavaa magauni ya kazi. Kuna wachawi wengi ni wanawake. Mimi najiulizaga hata movie za kibongo unakuta mchawi ni mwanamke. Jamani wanaume kwani hawezi kuwa wachawi? Sasa I don't know why. Akavaa magauni. Sasa ile anatoka kumbe malaika wameshafika, yeye haelewi. Amevaa gauni akashika dawa. Akaanza kama kawaida zake, papa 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 papa. Wakati wale wanaenda kanisani, nawaambia visa vya kweli. Ingia YouTube channel, andika Utakaso TV, andika mchawi aliyeumbuka Kenya. Sikuchukua picha yake wala niliwapa tu wale watoe ushuhuda. Utakutana na hicho kisa na wanaosimulia. Andika tu Utakaso TV utakikuta. Sasa wakati ameondoka mme wake huyo dada anapokuja kanisani, njiani Roho wa Bwana anamwambia rudi nyumbani, kuna timwili nimelianzisha.
Mwingine leo anamwambia nenda kanisani, mwingine anamwambia rudi. Kuna saa Mungu atakwambia rudi kazini, yaani umetoka tu ofisini, anakuambia rudi nikuonyeshe anayekufanyaga mambo. Unakuta ndo bosi wako, unakuta ndo wifi yako, unakuta ndo mke wako. Ndo anayekulogaga usiku mzima na hujui. Akarudi. Anashangaa, moja ya kitu ambacho Kenya hawaamini niligundua ni uchawi. Anashangaa mtu analoga live saa 10 bila chenga, naye akasema sasa hapa nisimkamate mapema, acha kwanza nione hii movie. Dada, watu wamekazana. Yaani analoga serious, kakazana. Jamaa sasa ikabidi apande juu ya mti, akachukua smart yake vizuri. Saa hiyo vinarekodika. Niwaambie ni kama Yesu hajaingilia huwa virekodiki. Yaani ukipiga picha unaona tu maluelue mle. Saa hiyo vinapigika picha. Anarekodi. Amerekodi, amerekodi, amemaliza. Sasa hatua ya mwisho yule dada siku hiyo, si na nini kilimkuta usiku, alikuwa amepanga awaue. Mzee wa kanisa alikuwa amechukua sumu, sasa anaenda kuweka kwenye chai na chakula. Sasa mdau amechukua sumu, anataka ende, ndo yule anakuja taratibu. So dada anapogeuka anajua labda amuoni yule kaka anakuja. Anataka afanye hivi, akamkamata akamwambia, yule akamwambia, kumbe unaniona, umeniona. Akachukua panga. Sasa hapo hata alikuwa hajaja kuripoti kwa pastor kwamba mchawi afanyeje. Wakachukua panga. Kwanza akapiga simu, watu kanisani wakatoka, au wana ndugu wakaanza kupiga. Nisikilize, yule dada kumbe ndo alikuwa amefunga ile familia. Wao wakawa wanampiga na kumuoji. Akasema yule dada ambaye alikuwa azai ni mimi nimemfunga, na kitu nilichomfunga hiki hapa. Mme wangu unasumbuliwa na kiuno hapa, ni mimi ndo nimekufanyia hicho kitu, na ukitaka uamini twende chumbani. Unapolalaga nachukua nguo yangu ya ndani, sijui hayo maneno kuyatamkaga nashindwa. Nguo za ndani za kwake amezishonea mafundo, anamwekea moja hapa, nyingine hapa, nyingine hapa. Sasa anamwekea usiku huo, anapomwekea hivyo, yule dada anavua nguo zote, anaenda kuloga. Wakati huo mume wake hawezi kuamka. Hapo anahojiwa, anasema anatoka uchi wa mnyama. Mume kalala hapo. Walipofika hapo chumbani, kitendo cha kutoa ile nguo ya ndani iliyokuwa imewekwa kwenye godoro, yeye alikuwa ione. Kitendo cha kuitoa tu hiyo sekunde, mgongo umepona. Mwingine sio yuko amefanyia, ni kitendo cha kufanya hivi mtu kapona. Unaishi na matatizo, wengine wako hapa hapo nyumbani. Usichukiane na mtu, wala usianze kumuhisi mtu. Mwambie Bwana akufunulie. Bwana asifiwe. Wapendwa, anachowaambia ni hiki. Familia ile ikafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bahati mbaya akawaambia msinipige, kuna watu nashirikiana nao kanisani. Akawataja majina, na sasa hivi wapo kwenye makambi. Hao watu ni wa ndani ya kanisa. Wapendwa, usifikiri mtu kwa msabato sio mchawi. Kuna mtu anakuja kushika hapa na maiki usiku, anasafiri kwa kutumia ufagio, anauweka tu hapa. Huyo walipokuja kwenye mkutano, yule dada walimpa tu nafasi kidogo, sijui alitorokaje, hatukujua, akakimbia. Vitu vyake vyote vikawekwa hapo. Akasema kwenye mkutano kuna watu kama wanabisha, nikawataja. Mimi nilikuwa kwenye mkutano na ubiri usiku, nikawaambia watu, kuna wengine mko hapa, salimisheni maisha yenu kwa Yesu kabla mjaumbuka. Watu wote walisalimisha maisha kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na kutangazia ibada ya leo, kuna jambo ambalo limekutesa kwa muda mrefu. Mungu tunayemwamini wa Adventista wa Sabato ni Mungu mwenye nguvu. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Na kutangazia, kuna watu mmekuja hapa na changamoto na matatizo makubwa, mmefungwa bila sababu, unanyanyaswa kazini bila sababu, unasemwa bila sababu. Leo ni siku tunamwambia Bwana wa majeshi anakwenda kuteta na adui zetu. Acha kupigana, yupo anayekupigania kimya kimya, anaitwa Mikaeli, Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Akishuka hapa na kuhakikishia maadui zako wote wanakwenda kukutana na kituko. Bwana anakwenda kuwaweka wazi. Bwana anakwenda kukurejeshea. Mama, umevumilia kwa muda mrefu ndoa yako, na kuhakikishia wenda leo ndo siku yako Mungu amepanga kuweke huru, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Dada ambaye umeteswa Kila mchumba akija anapita kama kituo cha bodaboda, si cha kwenda wapi, anavuka tu na kutangazia leo watasimama jumla pale, hawataondoka tena. Na kutangazia mwanafunzi ambaye umekuwa ukifeli masomo, kwa jina la Yesu Kristo anaishi, naye muamini wa kanisa la Adventista wa Sabato anakwenda kukujibu. Bwana asifiwe. Hapa kisa cha mwisho niwaambia vitatu. Ninajua washiriki mnapenda visa, hakuna anaweza kulala. Mama mmoja akaja kwenye makambi na tumbo kubwa. Mimi nikajua ana mimba. Kafika ofisini kwenye private prayer, tumbo liko hivi. Kafika akakaa. Yaani yule mama siku zote anakuja kwenye maombi private, yeye haji. Kwa sababu ameshasema hivi. Hivi Mungu anaweza kabisa akatibu tumbo, yani tumbo kubwa kiasi hiki lirudi kwa namna gani? Kwa hiyo ikabidi tu siku ya sehemu ngoja nikatest. Kwa alikuja ofisini kutest, amekuja. Akaniambia pastor yeye, mimi nilipomwona nikajua ana mimba, nikamwambia shikamoo mama. Kidogo nianze kusema tutakuombea upate mtoto mzuri. Sasa kabla sijasema akaniwaila, nilikuwa nimepanga. Akaniambia pastor, muone ile tumbo? Nikamwambia ndio naliona. Sio mimba. Nikamwambia unasemaje? Nikasema kwa nini umeshiba mamangu? Akasema pastor sijashiba. Hili ni tumbo tu ambalo lilitokea from nowhere. Akasema wapi? Akasema ndio hivyo pastor. Lakini pastor, kwa sababu ya aibu ya tumbo hili, kanisani hapa wanajua wote na mimba, nawaambia, wakiniambia mama vipi na mimba. Lakini sasa wanachoniuliza wengine ambao wanajua niliowaambia. Sasa hiyo mimba ni ya miaka miwili. Maana mwaka umeshaisha. Unaenda mwaka wa pili, sio wa tatu. Akasema pastor, mimi ndio hivyo, watu wanaoniulizaga nawaambia na mimba, aibu. Navaa nguo hizi kujisitiri, lakini ndio hivyo. Yeye shetani anatesa watu. Tumbo kubwa. Na nilichogundua, wamama wapendi matumbo makubwa, waulizeni. Sio mama alikuwa nani anajisikia vibaya sana. Tumbo hivi. Nikamwambia tuombe. Mzee wa kanisa nikamwambia tufanye nini? Yaani unajua kuna matatizo hata sisi wachungaji huwa hatuelewi. By the way, mimi hata napomwombea mtu huwa namwambia hivi, mimi sielewi Mungu anapofanya wala mimi sina uwezo. Huwa namwambia mtu, wewe muamini tu nani? Ukiniamini mimi umepotea, maana sina chochote, sina ilizi, sina nia ya kukusaidia. Tukaomba, yule mama akaondoka. Kaenda siku ya pili ola. Mimi nikamwomba hiyo Mungu usiku, yule mama akaja siku inayofuata. Kumbe ile tumbo wapendwa, alikuwa amefanyiziwa. Mtu tu kamuonea jealous, kamua mpe tumbo kubwa. Kuwa makini na tumbo lako. Huenda unasema oh ni unyamfuzi, kumbe umelogwa. Shangaa kila siku ukiamka tumbo linakuwa kubwa kubwa tu. Piga mazoezi na mazoezi yalitoke. Funga kamba na kamba alitoki. Changamka mama. Unaweza kushangaa kuna vitu umewekewa mle, kuna midoli iko mle, hata uelewi. Tumbo linakataa gym, linakataa lishe, linakataa na bado umekomaa. Komaa sasa utaona. Anakuja hiyo siku. Mungu alikuwa amepanga leo dunia iamini mimi ni Mungu. Yule mama kitendo cha kumuombea, na kuna vitu aliniambia nikajua ni nguvu za giza. Kuna sehemu ukitouch kashangaa chini. Mama ameanguka anaanza kubiringita, tumbo linarudi ndani kwa macho hivi. Mikiki ya mle ikawa ni mikubwa, ikabidi nimuite shemasi moja njoo. Shemasi mwenyewe anaogopa wa mashemasi hawa. Kuna sometime akisikia pepo anafunga na safari nyumbani. Sasa mimi nashuka nje, natoka nje. Mashemasi njoni, nashangaa watu wana sio wanaogopaga mapepo ya nini? Akaja. Sasa namwambia mshike. Eti hapa sasa tu nimwangalie kwa mbali. Kwa jina nikamwambia hapana, sio kwa mbali, mkamate. Kabi ndo anamkamata hivyo analia moyoni. Anahuzunika. Wapendwa, yule mama anainuka tumbo hamna. Hivi sijui mnanielewa. Unaweza kuona hisi kama maigizo. Yule mama akabaki anashangaa, hivi ikoje? Kukawa kumebaki na ugumu ugumu fulani hivi. Tumbo limepungua, kuna ugumu ugumu fulani. Nikamwambia Mungu anaenda kufanyia operation usiku. Ilikuwa ni Ijumaa. Yule mama usiku alipokuwa amelala Jumamosi, usiku wa kuamkia Jumaa, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, akaona kama moto umeshuka ukapita tumboni. Usiku mzima hajalala, anashangaa tumbo mle ndani ni kama mashine za kukoboa unga zinaenda vrrr. Kumbe malaika Bwana wanafanya operation. Anaamka asubuhi, tumbo hamna. Ile nguo ambayo alikuwa haiwezi kuivaa, kuna nguo ambazo wadada huwa wanazo za mpila mpila, kama ana tumbo kubwa atavaa mkanda ili msilione tumbo. Sasa mama hizo nguo alikuwa hajawahi kuzivaa. Siku hiyo kaja kanisani, Nashangaa mtu amekuja amevaa hiyo nguo vizuri, tumbo hakuna. Wakati wa testimony anakuja. Sasa kuna watu walikuwa wanajua labda ana mimba. Wanaanza wengine kumuuliza hata kabla hajafika, mama umejifungua lini? Ndio sasa anapita mbele kutoa ushuhuda. Washiriki wangapi mlikuwa mnaniona eh? Mimi tumbo langu nilokuwa nalo 1 2 3. Watu wakabaki, tumbo limekwenda. Shetani alikuwa amemwekea tumbo bandia. Nisikilizeni. Mimi sinaga visa vya kubatisha vya uongo. Kuna watu sasa hivi mnaenda kupokea muujiza. Sio kwa sababu ni mimi Pastor Kasitu ninafanya, ila yuko Yesu. Jambo la kwanza, mwambie Yesu nishike mkono. Kama unatamani Yesu akushike mkono katika changamoto, punga mkono. Simama. Kuna watu mnanifuatilia mkiwa mbali, nataka nikuhakikishie, una changamoto ya kazi, una changamoto ya mahusiano, una changamoto ya ndoa, una changamoto ya biashara. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, lakini aliomba Mungu akamsikia. Mama yangu, ni changamoto gani inayokusumbua? Najua naongea na watu ambao wamekata tamaa. Tatizo ambalo unalipitia, na kuhakikishia kuna watu mchana wa leo na sahihi mnakwenda kuona mkono wa Mungu. Haijalishi kwenye makambi maombi yaliombwa ukabaki na tatizo, haikuwa siku maalum kwa ajili yako. Wenda wengine siku maalum ni leo na wengine ni sabato ijayo. Mungu alimwambia Sara, appointed time. Kuna kitu kinaitwa appointed time, ni muda Mungu anakuwa ameupanga kwa mtu husika. Usikubali kukata tamaa kabla muda hujafika. Na ndio maana nawahakikishia kuna wengi leo mtaona mkono wa Mungu. Yuko Mungu hapa. Kuna mtu yuko hapa, umekuja ni mgonjwa. Naona nifuatilia kupitia mtandao, nitakupa tu maelekezo ya kufanya huko uliko. Mungu wetu ana nguvu. Una maumivu ya kichwa, unayasikia sasa hivi, maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, sogea mbele, njoo mbele. Tazame Mwokozi usoni, njoo mbele. Kuna ugonjwa unakusumbua, kuna maumivu. Binti wa unaposoma unaona maumivu ya kichwa, kuna vitu havielewi katika mwili wako. Sogea mbele, usiogope mtu, sogea mbele. Kuna jambo unalipitia. Listen to me. Najua kuna watu mmekuja na maumivu. Leo taenda kumshuhudia Mungu hapa kwa baadhi waliopita mbele. Nawaambia leo na sasa hivi mtatoa testimony. Maumivu ya kichwa, mgongo, tumbo, kuna changamoto. Wewe piga hatua usogea hapa mbele. Kuna muujiza unakwenda kutokea. Kaza. Niombe mzee wa kanisa mmoja wapo tu aje hapa ambaye nitasaidia naye kuomba kwa ufupi sana.
Mambo ya
Ninakwenda kuambia kuna mambo Mungu anaenda kufanya sasa hivi.
yake tukimuona.
Ninajua kuna watu mna changamoto za kazi za nini. Hatuwezi kupita watu mbele hapa. Mwambie Mungu lile linalokusibu. Nimetoa tu kipaumbele kwa wagonjwa kwa sababu magonjwa yanakufanya usifanye biashara, usifanye kazi. Kila kitu ni afya. Kwa afya yako ikiwa imara na mengine yanakuwa imara. Una changamoto sijui ya kazi, sijui ya nini. Nikusi, mchana wa leo utakuwa na kipindi. Njoo umeandika Changamoto yako kwenye karatasi. Jioni tutakuwa tuna maombi ya pekee sana kwa changamoto hizo nyingine zote. Mtashuhudia mkono wa Mungu hapa. Karibu mzee. Naomba maiki moja hapa. Wewe unayetufuatia kupitia mbali, muamini Mungu hapo ulipo, hapo hapo kuna jambo utaona litatendeka. Ngoja niwaambieni nyie mliofika hapa mbele, mimi sina uwezo wa kuwaponya, sina nguvu za kuwaponya. Yupo Yesu aliyepigwa misumari kwa ajili yako. Anajua maumivu yako. Hayo maumivu ya kichwa anayajua. Hiyo changamoto anaijua. Mimi mchungaji sijui unachokipitia, ila Yesu sio tu anakijua, ana experience maumivu yako. Yaani unapoumia naye anaumia, unapolia naye analia. Maana kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Na ndio maana nakuhakikishia wewe mama ambaye umekata tamaa, wewe baba, hiyo kansa inayokusumbua sijui nini, ngoja niwaambie, ni kama hamna habari, yale mnaoyapitia yanawaumiza, huwa yanamuumiza na Yesu, kwa sababu ni kaka yetu, ni Mungu wetu ambaye mpaka sasa bado yupo katika namna ya mwili, ana feel our pains, anayahisi maumivu yetu. Na ndio maana lazima akuweke huru, kwa sababu maumivu yako ni yake, huzuni yako ni yake. Anakupenda jinsi ulivyo. Acha mawazo ya kwamba nimemkosea Mungu, acha mawazo ya kwamba kuna sehemu nimeanguka. Anasema tunapotubu anatusamehe kwa jina la Yesu. Shetani asikudanganye. Utakapomwambia hata Mungu akusamehe sasa hivi, amini ya kwamba umesamehewa, kwa sababu tunaokolewa kwa neema tu, kwa njia ya imani. Wala mzee wa kanisa hana uwezo wa kukuponya ila Yesu. Kuna watu sasa hivi mtafunguliwa. Msiniangalie mimi, msimwangalie mzee wa kanisa. Ondoka ukisema utukuzwe Yesu. Usitaje jina la Pastor Benja wala la mzee huyo. Mtaje Yesu. Nakwambia hivi kwa sababu utaona muujiza. Ukinitaja mimi utakuwa umeanguka. Mzee, omba msamaha wa dhambi kwa ajili yetu na Roho Mtakatifu. Kwa ufupi tu, mimi nitamalizia kwa kuombea wagonjwa. Fumba macho. Ukichoka kusimama unaweza tu ukakaa, wala usihofu, ila tutaomba maombi kwa ufupi. Karibu mzee.
Mungu wetu, natoka nyumbani tukiwa tunajua kabisa ya kwamba sisi ni dhaifu, ndio maana tumekuja kwako, kwa sababu wewe ni kimbilio na ngome yetu. Jina lako litukuzwe sana. Na kwa sababu tumekuja na dhambi na makosa na hatia, Mungu wetu, tunakuomba kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, yeye aliyechukua asili yetu, akawa kaka yetu, akawa ndugu yetu, tunaomba msamaha wa dhambi zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Haleluya.
Mungu, umetupokea, umetusamehe, jina lako litukuzwe.
Umetusamehe. Amen.
Sasa naomba jambo la mwisho tu.
Jambo la mwisho Yesu.
Baba, katikati yetu kuna watu fulani ambao kwa namna fulani walikuwa wamezingirwa na nguvu za giza.
Baba Yesu. Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tunaomba nguvu za giza zote kwa aina zake tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo, zitoke na kusambaratika.
Jina la Yesu. Asante.
Na kama kuna mtu yeyote hapa labda tu bahati mbaya alikuwa anapita sehemu fulani, au kulingana na ukoo au familia yake, ana pepo au ana majini, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama kuna pepo ulikosea njia na umeingia katika kanisa la Mungu takatifu, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Kwa jina. Limeshakosa. Thank you Jesus.
Asante kwa sababu Yesu unasikia, na turudirudie mara mbili mara tatu, kwa sababu Baba wewe ndio unayefanya. Kama kuna mtu amekuja na nguvu ya giza kwa aina yoyote ile, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu wako wanapokea utakaso. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Tunapoenda kuomba, imba wimbo huu ukitafakari.
Niwe nao uzu wa zi na huruma za na malaika wa Bwana wako mahali hapa. Lord, thank you Jesus. Anibadilishe. Ukiwa umefumba macho, kama sehemu inayokuuma unaweza ukaweka mkono, ni tumbo, kifua, weka. Kama ni sehemu ambayo hauwezi ukaweka, acha. Kama ni tumbo, ni kichwa, weka mkono. Baba, katika jina la Yesu, malaika wako wameshuka hapa. Naona nuru kubwa, angels. Kuna watu wamefunikwa na roho za mizimu, majini maimuna, majini mahaba, na wanasikia sauti hii. Leo nimekuja kuwatangazia, achia maisha ya dada huyo, achia maisha ya kaka huyo. Unanisikia wewe pepo mchafu? Unanisikia wewe uliyemsonga huyo mama? Sahi moto wa Yesu Kristo unapita, moto unapita, moto unapita kwenye kifua chako. Maumivu ya kichwa yanasambaratishwa. Angalia nguvu za Mungu zinapita, tumbo linakuachia, maumivu ya mgongo yanakuachia, maumivu ya kifua yanakuachia, mafua yasiyopona, UTI, kansa, kansa. Yesu Kristo, darkness power. Kuna watu hapa hawalali usiku, wana ndoto za ajabu, mapepo yamejificha. Mungu na malaika zake wanapita hapa. Asante Yesu. Naona Yesu ukimgusa dada huyo, ukimgusa mama huyo, yuko anayefunguliwa, yuko ametamkiwa tasa atazaa. Naona Yesu ukimfungua kwa jina la Yesu, kwa utukufu wako. Gusa tumbo la mama huyo linamsumbua miaka nenda rudi, gusa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Angalia moto unapita sasa. Maumivu ya kichwa hauyasikii, maumivu ya tumbo yameondoka. Ulikuwa unasumbuliwa na hiyo miguu, kumbe ni shetani tu. Ulikuwa unasumbuliwa na hilo tumbo, umetumia dawa na dawa, kumbe ni shetani tu. Angalia hiyo maumivu ya kiuno aliyokuwa anakutesa, maumivu ya kifua, kichwa, ndani, sijui ni kifua. Angalia sasa, Yesu kwa neema na utukufu wake amekuweka huru. Leo Mungu anakwenda kukuonyesha yaliyokuwa yamefichwa na adui kwenye biashara yako, pale nyumbani kwako, ofisini kwako, kwenye kituo chako cha bodaboda. Mungu anakwenda kukuonyesha mambo makubwa kwa jina la Yesu. Mungu ninakushukuru, maana wapo watu wamepiga hatua na maumivu ya kichwa, saa hii hawasikii tena, hawasikii tena, hawasikii tena maumivu ya tumbo, hawasikii tena maumivu ya kifua. Na wapo wengine ambao utawaponya mchana, wapo wengine ambao sabato ijao. Kila mtu umemhakikishia kwa sababu wewe umesema utafanya. Mungu, nataka nishukuru kwa baadhi ya watu fulani wakiwa wamefumba macho. Ukiwa umefumba macho yako, ulikuja na maumivu fulani ya tumbo. Nakupa sekunde 10, jikague. Huenda ni kichwa, ni nini, chochote. Na kama unaona maumivu hauyasikii tena, nyosha mkono, macho yote yamefumbwa. Nataka nishukuru kwa ajili yako. Asante, endelea. Wewe jisikie tu maumivu hauyasikii kabisa, nyosha mkono, kila jicho limefumbwa. Yesu utukuzwe. Bwana asante. Kuna wengine wanaendelea kuwagusa. Kuna asante kwa dada huyo, asante kwa kaka huyo, asante kwa kijana huyo. Bwana ninakushukuru. Ninakushukuru Yesu. Ninakushukuru Yesu. Asante Baba.
Nimeona maelfu wamefunguliwa. Wapo ambao baada ya ibada hii wakiwa njiani wanaelekea nyumbani ni kama wakoma 10 watatakasika kwa jina la Yesu. Wapo wengine soon unakwenda kuwafungua. Shusha mkono. Jina lako litukuzwe Yesu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki. Karibuni mchana. Mchana nitaruhusu shuhuda kwa ambao Mungu amewafungua sasa hivi ili waweze kuwabariki watu wengine. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naam, shukrani mpenzi mtazamaji wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia katika ibada ya leo. Mungu akubariki. Alex kutoka pale Mbezi Luis, asante, tumepata ujumbe wako pamoja na Ivan. Hivi ndivyo ambavyo Bwana ametubariki katika ibada ya leo.
Madam Wana, je, siku ya leo mhubiri wetu alipokuwa anahubiri, ni baraka gani amekupatia siku ya leo?
Leo tumebarikiwa na somo zuri, na miongoni mwa vitu ambavyo vimenivutia ni kamera ya Yesu inayomulika kila sehemu.
Amina. Mimi siku ya leo kilichonibariki kutoka kwa pasta huyu, nisikimbie tatizo. Je, wewe mwenzangu umebarikiwa na nini siku ya leo?
Shukrani, tukutakie ibada tafakari njema katika mchana wa leo, na Richard Mwakalindile atapanda jukwani kwa ajili ya kutubariki na wimbo. Mungu akubariki na neema ya Bwana iwe juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kama walivyokwisha kutangaza, hapa ndipo mwisho wa ibada ya leo, na kabla kupata wimbo kutoka kwa Richard Mwakalindile, kuna baadhi ya vitu tunatamani tukumbushane kwa ratiba ya mchana. Saa 8:30 tutaanza vipindi vyetu vya uimbaji mpaka saa 9, na saa 9 baada ya kuhitimu pale saa 9 tutakuwa na somo maalum kutoka kwa